Unasikia? Nataka mjukuu hapa, damu yangu. Sikushinda nikilea damu hata sijui zinatoka wapi. Unasikia? Unasikia? Wacha nipigie hiyo daktari.
Mam, ilikuwa lazima.
Mbe, unaona daktari akikuja, unaona hii mdomo yako hii ngwi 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 ngwi, saa zote unaipanua hivi kama ambaye ni mfuko wa sijui nini, unasikia?
Mam,
Bwanako na hujaolewa ni nini?
Sasa mimi ni kuingia jikoni nipike nini, wewe ni Clinton.
Hujapelekewa mahali.
Clinton, Clinton, hakuna hatukuli, tukikunywa ni Clinton, tukikula ni Clinton. Sasa nataka tuende kwa daktari afunguliwe, mimi niende, nimechoka.
mam, mam acha. Mam usiende tafadhali.
Nimechoka hata mimi. Kutoka jana siendi mahali. Yaani ni wewe na Clinton.
Mam, mam usiende.
Hakuna kazi zingine nafanya, ni wewe na Clinton. Sina kazi zingine Christine za kufanya.
Please mam. Mam usiende.
Sasa wewe Chris, kama unataka msaidike, kitu ya kwanza sisi hatuna uwezo wa kuwasaidia. Hiyo ndio kitu yenye mnapaswa kujua. Mwenye ako na uwezo wa kuwasaidia ni daktari peke yake. Sasa wewe kaa chini tuambie vizuri, utarudisha mtoto wa wenyewe, tuite daktari.
Huyo mganga kitu yenye alitufanyia.
Hapa usijaribu kuita daktari mganga juu sasa kuitia yeye hapa. Ukiendelea tu kutamka mama, ongesha mtoto wako. Akitamka tena mara nyingine aseme mganga, naenda na namwacha hapo na bubu wake.
Akitamka mganga si ataachwa, hata mimi naenda. Abaki hapa na Clinton wake ajue venye atakuwa anambeba.
Yaani lakini mam nakumbuka wewe ndio ulikuwa ukiniambia mambo na church.
Ile swali kubwa.
Mam, wewe unataka kukubali mambo za hizo vitu.
Sasa huyu huwezi mpeleka hospitali.
Mam, umenifunza kwa mambo na church.
Nimekaa naye tena amekwambia urudi naye hapa.
Then mbebe umpeleke hospitali afunguliwe.
Mimi sisemi hospitali, mimi nasema church. Umenilelea kwa church mam. Mam, mbona unakubali tuende kwa waganga?
Alafu church inatokana wapi na
Daktari si mganga, daktari pia ni mtu ambaye anajua mambo ya Mungu.
haya, mpeleke hospitali basi afunguliwe.
Sio eti yeye anashiriki na mambo shirikina.
Huyo mbaba alikuwa anasema sijui ati wao, sijui apige sijui mababu wake, sijui nini wake.
Angi, mimi niko naomba tu kitu moja.
Enda basi kanisa basi
Hiyo
Mimi niko tu naomba kitu moja.
uombewe.
Hata kama mtaita daktari, wacha tuongee na mamake. Huyo hawezi elewa
Sababu
Yeah.
mambo mingi kabisa.
mi niko zile za huyu kama ndiye ataongea na daktari hawatasikizana completely, hakuna kitu
Acha tuongee na mamake. Juu hata hawezi hataelewana kabisa.
Sasa
Tutampigia simu
wataelewana.
mimi nataka daktari apigiwe simu, mimi nitaongea na daktari akuje.
juu heshima tu ya mamake. Ndio hiyo hapa simu.
mam, una
Akuje niongee na yeye na urudishe mtoto. Na mtoto mrudishe na roho safi.
mam sikia. Mam sikiza.
Jaribu tu kupiga simu uone kama atachukua ama hatachukua.
Mam sikiza.
Tena mtakuwa na bahati sana akichukua.
Mam mam wewe kila Sunday unaenda church.
Wewe umekubali utapeana mtoto.
Kila wapi? Mbona
Tuongee.
Sasa wewe unataka kusaidika ama unataka kwenda church? Kwani kuna
Unataka kusaidika
Nakuuliza aje?
mahali church?
ama niachane na wewe Christine niende?
hapana mam, nisaidie tu basi. Ni saa tukiwa ndio umekubali.
Sasa acha kuongea sana.
Ni sawa.
Unaongea sana unaharibu maneno.
Aya, ndio mimi namuuliza hivi swali moja before nipigie daktari. Umekubali kupeana mtoto wa wenyewe ama hujakubali? Juu siwezi mpigia kama hajakubali. Si kitu yenye ilifanya bwana yake akawekwa bubu ni mtoto. Naongojea jibu kutoka kwako Christine. Tena unafikiria?
Mtoto si wake.
Hautaelewa.
Mtoto unajua hata mimi nashindwa, unajua tu 100% mtoto si wako.
Sasa nikuulize hapa
So Christine, mimi nakuuliza, utarudisha mtoto wenyewe ama utarudisha mtoto wa wenyewe? Hiyo tu ndio jibu nataka tu peke yake kutoka kwako. Tena unafikiria?
Mam, sote tu nitanini kwanza yake.
unini nini maybe mimi niko na kazi mingi ya kufanya. Juu hutaki kurudisha mtoto, wewe baki na Clinton wako na mtoto utajua venye utamlea.
Mam, please mam. Mam, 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 mam.
Tena usinipigie simu tena uniambie mam, nimekwambia.
Mam, please. Mam, please.
Kubali sasa saizi turudishe mtoto.
Mam, usiniache. Please. Usiniache.
Kubali saizi mtoto arudishwe. Clinton afunguliwe ama ubaki na yeye.
It's okay. Ni sawa basi.
Turudishe mtoto.
Ni sawa.
Sasa una shida ukifikiria nini? Ya.
Acha tupigie daktari. Mbe, unaona daktari akikuja, unaona hii mdomo yako hii ngwi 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 ngwi, saa zote unaipanua hivi kama ambaye ni mfuko wa sijui nini, unasikia?
Mam. Mam, kuna siku
Daktari akikuja unyamazishe mdomo ama nitaichoma.
I'm sorry, ma'am.
Ni kuongea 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 kuongea, hata ufikiri ukiongea, ni kuongea tu, unasikia? Tena nisikie ukimuita mganga, hii mdomo nitaichoma. Ngoja.
Mama, kumaanisha basi wewe unapenda waganga. Kumaanisha hivyo.
Na nani amenileta hapa ndo nijue mganga kama si wewe? Eh? Nani amenileta hapa mpaka nijue mganga?
Mbona umekubali tu nini mganga?
Huyu utampeleka wapi?
Ndiamke. Nini mama? Nakubali tu.
Niambie mahali utampeleka.
Nakubali tu juu ya heshima yako na juu nakupenda wewe ni mama yangu.
Sasa wewe unataka bwanako akuwe sawa
Unataka sasa
Lakini
ama unataka akuwe aendelee tu kuwa venye yako saa hii?
unataka tumpeleke wapi?
ni sawa tu, tuwe ndio njia yenye inaweza saidika kwa saizi, ni sawa.
Utalea Clinton ama ni mtoto utalea? Ukibaki na wote.
Ni sawa tu, ina shida mama.
Wa?
Acha basi tuachilie mtoto.
Hiyo ni juu ya heshima yako, juu nakupenda kama mamangu.
Sasa mambo ya haraka haraka, nipigie daktari ama bado unataka kubaki na Clinton akiwa hivyo?
Mpigie, si umekataa, mpigie.
Unasikia hata venye anajibu mpigie. Eh?
Mpigie.
Wewe hata ni kama hutaki nikimpigia. Mimi naweza kukuachanisha na Clinton wako.
Mam. Mam, mpigie. Si nimesema umpigie.
Kwani unaniambia hivyo na kiburi? Mam, umpigie. Hivyo ndo nimekufunza.
Mko sure ni daktari ikuja hapa atasikizana na watu kweli?
Eh? Mam, umpigie. Yaani ni kama ambaye unanicommand umpigie.
Mpigie. Okay, mam, mpigie.
Mpaka saa hizi sina mjukuu.
Press any key to stop the recording.
Unangojea nini?
Lakini
Na kwa nini hutaki kurudisha huyo mtoto?
mam, sisi wenyewe tulikuwa tumesema tutajipanga. Mam, kuzaa si eti kuzaa unazaa tu.
Mtajipanga nini zeeke mkijipanga?
Kuzaa lazima ukuwe sawa.
Eh?
Lazima ukuwe sawa hapa. Alafu pia na
Ati kuzaa ambako uwe sawa hapa. Kwani uko na wazimu?
mam, hautaelewa.
Eh?
Tumekuwa na mafikirio mingi sana. Kuzaa nitazaa, lakini
We, mi nataka mjukuu, unasikia? Nataka mjukuu hapa, damu yangu. Sikushinda nikilea damu hata sijui zinatoka wapi. Unasikia? Unasikia? Wacha nipigie huyo daktari.
mam, ilikuwa lazima unichape.
Lazima nikuchape juu na adabu.
Mam, surely. Mimi mwanamke mkubwa, mam unanichapa.
Tena unanisimamia? Nikuchape tena? Nikuchape tena?
Hapana mam.
Eh?
Yaani unakuja kubeg mamako aongee na daktari na bado uko na kiburi.
Nitakuacha na huyu bwana wako hapa na niende. Unasikia?
Hata siamini.
Tena nataka wajukuu mimi.
Lakini mama nikuulize.
Sikushinda, nimeenda.
Mam angalia.
Sikushinda hapa nikilea wajukuu.
Mam, nataka nikuulize swali. Uko sure mimi ni mtoto wako?
Huko mtoto wangu nani alikulea?
Mam, mbona unanislap mbele ya kamera, mbele ya watu wote mam?
Nani alikulea? Eh, nimekuslap. Nani amekulea?
Lakini mam, hiyo si poa. Mam, hiyo si poa kabisa. Unanislap mbele
Unataka nikuslap tena?
hadi tumekuwa nimesahau. Babe, kwa tu sawa.
Unataka nikuwekelee ingine?
Mama hapana, lakini mama usiniaibishe mbele ya watu.
Eh.
Mama, hata uone watu wakina watu vile wamejaa hivi mam, shwali.
So you are my child.
Mama, hata kama mama saizi.
Nitakuchapa mahali popote mahali nataka ukikosa adabu.
Mama, hata kama hata uone mimi ni mtu mzima saizi, mimi ni bibi ya mtu.
Mtu mzima kwangu bado hujakuwa mtu mzima. Bado we ni mtoto. Kwangu hujakuwa mtu mzima bado. Bado we ni mtoto.
Mama, umesema mbona kuzaa? Tulikuwa tumesema before the end of this year tuta nini? Ndio tulikuwa tuna nini hiyo mambo ya kunini.
Na wacha tuone akifunguliwa kama utazaa. Kama ni mdomo tu unanipigia hapa. Simu iko wapi nipigie daktari? Masaa yangu inaenda.
So mnataka tupigie daktari?
Eh.
Na please utabehave kama unataka mtoto, zaa wako mwenyewe. Wachana na watoto wa wenyewe, ujue uchungu wa mtoto ni gani.
Huyo mwanamke kama angejua eti ako na uchungu, sasa angepeleka basi mtoto wake kwa mamake.
Mama yako at least,
Mbona aliamua kuachia bwana?
Sasa kama unaleta ngori hivyo na mtoto mwenye si wako, naje ukiwa na wako?
Na alafu huku ana claim eti huyu mtoto ati si wa huyu bwana. Huyo mwanamke hata ndio hayuko sawa. Hata heri mimi at least nilimfanyia favor nikamkalia huyo mtoto. Huyo mwanamke ni kama hayuko sawa. Unaweza chukuaje mtoto mwenye unajua si wa huyo bwana, alafu uachie huyo bwana, alafu uende huko? Kwani yeye naye hana wazazi?
Na si alikuwa ni bwanake.
Hata kama alikuwa ni bwana yake, mimi mam.
Sasa hata wewe leo uitwe huko kama yeye venye alienda ungeachia nani? Na huyo Clinton wako venye unampenda kama peremende.
Siwezi. Mam, siwezi. Siwezi. Huyu naye siwezi mwacha. Yeah. Siwezi mwacha.
Haya, tatupigia daktari tuone.
ama mkubali tu mkae kwa basi.
Ha, mimi nishe bwana. Siwezi.
Unajua kitu moja aje
Yajipange.
Si ukuwe bibi wa pili.
nili notice.
Yajipange.
Unaona huyu jamaa bado anapenda huyo madam mwingine.
Ampendi.
Charity.
Charity, anapenda Charity. Na hiyo si ati tafadhali.
Ampendi.
Huyu jamaa bado anapenda Charity.
Si ukubali uolewe bibi wa pili.
Ama shilingi ngapi uliona aje? Kuna pahali alikuja akaulizwa swali akaambiwa kati ya huyu na Charity anataka nani?
Ampendi.
Alikaa akifikiria.
Akaanza kusita sita.
But huyu I think kuna kakitu aonga ameshikia huyu. Hata kama anajifanya mtu wa kanisa kuna kitu.
Mama, unasikia vile wewe washaanza kukuambia ati unajifanya mtu wa kanisa. Nimekuambia ukue side yangu umekataa. Wewe pia unaona sasa washaanza kukuongelelea.
Sasa kwa saidi yako aje, tunaongea dunia ni kweli venye iko.
Mi siwezi kuwa saidia yako, mi nataka kukusaidia.
Umesikia vile anakuongelelea ati wewe unajifanya ati mtu wa chacha, hujasikia hiyo?
Hiyo
Shauri yako.
Mama hapa hakuna pahali ameingililia, tunaongelelea wewe.
haijalishi kenye kiko hapa ni kenye naweza kukusaidia. Venye unaweza saidika na huyo Clinton wako.
Sawa basi.
Tumejaribu lakini wapi?
Mtoto ndio shida.
Mtoto ndo shida.
Mtoto ndio shida.
Ingekuwa ulirudisha huyo mtoto, Saizi ungekuwa na hizi shida uko nazo hapa.
Ni sawa basi. Ni sawa basi, kio mtoto ndiye shida, tutaachilia mtoto, tumeachilia mtoto.
Ukafanya mimi nikafaint huko mahali tulikuwa kwa kichaka, ningekufa, ungelelewa na nani?
Tutaleta mtoto.
Sasa wewe nikuulize wewe, ni nini usiende utafute bwana yako nenda kuchukua bwana ya mwingine? Nini wewe yako nacho kenye mwanaume mwingine hana?
Ati nimeenda kutafuta bwana ya mwingine.
Eh, umeenda kuchukua mume wenyewe.
My babe mwenyewe ndiye alinitafuta.
Na tena wewe tena unaenda in extra, unaenda bado unachukua mtoto wake.
Wait, 2 years.
Bwana wenyewe, mtoto wa wenyewe.
Wacha nikwambie.
Wewe ni mwanadamu aina gani?
Ukipenda kuku, penda na kifaranga pia. Hivi ndio mimi nilifanya.
Unajua ulikuja kuingilia relationship ya mtu mwingine.
Nilipenda babe na nikapenda na mtoto wake.
Wewe hata ndio umefanya hii mambo yote ikue.
Babe mwenyewe ndiye alinitafuta.
Nani alikutafuta?
Clinton ndiye alinitafuta.
Ah, hapo mimi siwezi simama na wewe kwa hiyo story.
Sasa mnajaribu kumaanisha kuenda maybe mimi ndio nilimtongoza.
Sasa wewe si ulitongozwa na ukaingia box yake.
Mimi nilitongozwa na akanielezea na akakuwa mkweli.
Na venye alikutongoza alikwambia kwanza ako na mtoto.
Akaniambia ako na mtoto. Yeye aliniambia.
Na mkitongozana alikuambia amekosana na bibi yake ama alikuambia tu kwa sababu hayuko karibu mnaweza
Alafu
Hapana.
push?
Nikakaa siku mbili tatu akaniambia, ndiye akaniambia sababu cause huwezi kuwa mahali alafu ukaona mtu anaishi na mtoto, lazima kulikuwa na mwanamke. Na nikamuuliza niambie mbona haishi na mamake mtoto, ndiye akanielezea. Yeah.
Haya, wacha nikuambie kitu ingine. The moment kaa huyu jamaa amekubali kukaa na huyo mtoto na hajakosana na mama, inamaanisha hata kama mama alienda, ako na ruhusa ya kurudi kwa familia yake, kwa
Wapi? Kwa nani?
Na kwa nini wakati ulianza
familia yake, kwa bwanake.
Ikiwa anarudi basi shamba nao wasahau.
Nini wasahau?
nini wasahau?
Sasa huyu wewe umepelekwa kwa kina huyu, wewe mwenyewe, wewe binafsi.
Yeah, nilipelekwa huko.
Na wazazi wakakukubali.
Ya, wananijua.
Kwa hivyo hao wazazi pia
Si yule aliamua kuacha bwana.
Ngoja. Kuna tofauti hii.
Ule aliamua kuacha bwana.
Kuna tofauti ya kukubaliwa na kujulikana. Kuna tofauti ya kujulikana na kujua nini.
Sasa ulijulikana kwa mama ama ni kwa alikupeleka kwa masisters zake?
Kwa wazazi ushago Kisii.
uko na uhakika huyu akikuwa kwa sensi zake atasema alikupeleka kwa wazazi wake.
Mimi nilipelekwa nyumbani. Sitaki maswali.
Sasa kupelekwa nyumbani si watu wanga wanaenda mnatembea. Hiyo imaanisha ati umeolewa.
Ya tulienda
Ukaintroducewa kama bibi.
ya kama bibi.
Bibi wa kwanza, wa pili.
Si yule alienda.
Juu sasa yule
Naweza tamani sana kujua
Ule si
mwingine
wazazi wa huyu jamaa.
alienda.
alienda, si lazima iwe hata yeye alipelekwa.
Sasa huyu ni mwanaume, huyu ni mwanaume. Angekaa hivyo angojee mtu mwenye alienda ukaa huko nje 4 years.
Kwa nini angekaa kama wanapendana?
Alienda kutafuta.
Na
Alienda kutafuta.
Kwa nini angekaa?
wakiachana, okay. Ule akienda huko so walikuwa wamekosana.
Na unajua huyu Clinton wako hakuniambia sababu ya kuacha ule mwingine ilikuwa nini, bado sijawaelewa.
Mom, na utaelewa basi, lakini mi na babe tuko sawa.
Nyinyi wawili kuna vitu mnaficha. Kuna vitu mbili mnaficha nyinyi wawili.
Mi na babe tuko sawa. Mi naomba, okay mom, sasa tukue serious. Mi naomba tu basi upigie daktari wako akuje, nini tu basi amfungue.
Kwani hatuko serious?
Na miss.
Hey.
Aki mom.
Nakwambia utanionyesha vituko wewe mtoto wewe. Hey. Hata sijui nitaingililia wapi.
Mama utaelewa. Na miss sana. Na miss sana. Aki
Hiyo
Hata mandugu zako
imagine.
hata ipimi.
nikiwapigia simu niwaelezee itakuwa aje? Kwanza brother yako mkubwa unajua venye akikuja hapa venye atakutandika.
Mama tu usimwambie.
Hey, hey, wewe hujui wewe.
Asiambiwe kwa nini? Na unasema unafanya kitu mzuri.
Ndio anajua ako na makosa.
Ile kutandikwa mtatandikwa.
Ule naye anakuanga mkali sana.
Hata huyo Clinton utamsahau.
Siwezi mama. Huyu. Huyu siwezi. Nampenda sana.
Unajua brother yako hata kukuua anaweza kukuua.
Nampenda sana. Huyu nimekubali basi nikufe.
Sababu ya Clinton.
Siwezi mwacha. Mimi si kama ule mwanamke mwenye aliamua kuchuzi pesa akaacha bwana.
Ulikuwa unajua walikuwa na shida gani ndo akaenda kutafuta pesa.
Mi kitu yenye najua, ingekuwa huyu jamaa hana pesa zenye alikuwa anatumiwa na huyu madamu, haungekuwa na hii kiburi, sababu hiyo pesa ndio inakupea hiyo kiburi. Na itaisha tu, sababu si saa hii madamu asharudi Kenya.
Sasa ikiisha hii nyumba ya one bedroom pia ukishindwa kulipa.
Nyi muongee tu. Nyi muongee tu. Tunaona sisi tuko sawa.
Madamu asharudi Kenya, so saa hii hakutakuwa na pesa inaingia. Pesa itakuja iishe tu. Tuone kama hiyo upendo itakuwa bado.
Ai, tuko na pesa zingine.
Wewe unafanya kazi gani?
My babe ndiye alikuwanga akinilisha.
Wewe unategemea mwanaume ndio.
We kazi yako ni kukaa kwa nyumba ujui. Mimi mama yako naendaga kutafuta na uzee yangu yote naenda kutafuta. Wewe ni kukaa tu kuslay queen kwa nyumba, si ndio?
Mom.
Wacha tuite daktari tuone sasa wewe mwisho wako itafika wapi.
Yeah, so wewe umekubali sasa, wacha tupigie daktari moja kwa moja simu, tujue mali yako aweze kuwasili hapa, tuone kama Clinton atasaidika, lakini hatasaidika kama mtoto hayuko hapa.
Lakini kitu cha maana, wacha tuite daktari afike hapa tusikie kutoka kwake, then guys tawa update. So guys, wacha tu call daktari mkali mwenyewe.